Enock Bella tuame huko. Moja ya story ambayo ipo na nilokutana nayo kwamba na Amber Rutty mwenyewe ameweka clear kabisa kwamba wewe ulikuwa unamtongoza sana Amber Rutty kiasi kwamba imepelekea mtafaruku kwenye ndoa yake na mume wake Ali. Is true?
No, sio kweli, na mimi si mvunjaji wa ndoa za watu, na sitaki kuwa huko na wala sitaki kuwatengenezea watu iko kitu kwamba wakaamini mimi nafanyaga hizo mambo. Mimi sipo huko, lakini walichokifanya wenyewe wanajua wenyewe nini ambacho walichokuwa nakipanga na wana mazumuni gani kwenye kile wanachokifanya, sijui unanielewa. Kwa hiyo siku hizi hapa mjini watu wanalingia majina, sijui unanielewa eh? Watu wanalingia majina, so inawezekana labda kupitia mimi labda kuna kitu ambacho walichokuwa nakihitaji wao wakifanya, sababu vile vitu ni vya kitambo sana, na kitambo hiyo kweli kuna ngoma nilikuwa nataka release kitambo, lakini mwisho siku akaniambia, bwana bro, hiyo ngoma huwezi kutoa hivyo, lazima tufanye kitu tutengeneze kama attention hivi ambao kidogo watu wanaweza ikaweza kuapprove kwa kile ambacho wanataka kukifanya. Watu utajia kwenye akili zao na utazungumza. Nikamwambia sawa, haina shida tu, nini ambacho unaweza kufikiria? Akaniambia bwana, kwa nini tusifanye kama unani approach? Ni za kitambo, ni muda mrefu sana. Zikatengeneza tukazitengeneza kama tatu nne hivi, lakini mwisho wa siku kuna nyingine ziweza kuvuja kile kipindi, lakini nyingine hazikuweza kutoka kile kipindi. So inawezekana labda kwa hiki ambacho amekifanya sasa hivi ni kile ambacho kiliweza kupita nyuma. Sasa sijajua dhumuni lao ni nini kwa sasa, kile ambacho walichokuwa wanataka kukifanya wao. So nikabidi niwatafute, lakini kila nikijitahidi kuwatafuta siwapati wale jamaa. Sijawapata mpaka leo.
Wewe ulimtongoza lakini
Not sijamtongoza. Unanielewa? Mimi namheshimu yule sister. Namheshimu, sijamtongoza. But tulikuwa tunatengeneza jambo kwa ajili ya jambo kwa kile kipindi, si sasa.
mume wake anasema alikupigia mpaka simu hii michezo uache, kumtumia message na kumpigia simu Amber Rutty, alikuonya.
Mimi nikwambie hicho kitu ambacho kilifanyika mara ya kwanza, na alikuwa anajua huyo jamaa. Na sitaki kuleta unini kuanza unafiki unini. Si unanielewa eh? Wewe usilete unafiki. Kwani wewe hujui huu mchongo? Anajua. Anajua. Sasa vitu vingine hivyo yeye anajua. Ah, wewe mwana. Wa muulizeni vizuri mchizi, anajua vizuri tu. Kamoja nani sasa?
Wewe hapa umesema nishakupigia simu ukasema umuachi mpaka afe. Umuachi mpaka afe.
Sihusiana na mambo mengine, sihusiana na mambo mengine, mimi sihusiana nayo. Sihusiana na mambo mengine. Simwachi mimi, amekuwa nani yangu sasa. Kwanza namba zake nilishafuta kitambo tu. Sina namba zake. Sina namba zake na nimeomba namba zake nikatumia na nikapiga nikashindikana kwamba namba zilikuwa ziingii. Ukiwa ukiwapigia ziingii. Tena mimi mpaka kufa na mwenye wa nini ni nini ana nini kipi?
Mara mwisho kwenye interview yako ya E-News ulisema unaogopa kusema maisha yako hadharani kama kumiliki gari kwa kuogopa kurogwa. Is true unaogopa maisha ya watu mpaka kufikia hatua hiyo? Watu labda wanataka uonyeshe vitu vyako, uinspire watu wengine kupitia muziki, kama umepata gari na nyumba, ila wewe vitu hivyo unaogopa. Kwa nini?
Mzito shekhe, mji mzito shekhe, sio fi kurogwa. But sawa, nilikuwa na gari, hiyo gari nikaiuza na nilinunua wakati niko Kongo. Ehe, wakati nimesafiri kwenda Kongo, lakini nilikuwa nimechukua kwa mtu, nimeweza kuigomboa kwa mtu, lakini mwisho wa siku ile gari ilikuwa na changamoto zake kadhaa. Na unajua ukiwa umeacha nyumbani afu kuna watu wengine wakawa na unajua ukiwa kitu ambacho wewe umekipa thamani, sidhani kama kuna mtu mwingine atakichukulia thamani kama wewe ulivyokipa. Unajua wewe umekitolea hela, mwingine hajatoa, yeye anatumia. Kwa hiyo hawezi kuona uzito kama wewe uliweza kutoa hela. Kwa hiyo anaweza akakifanya vyovyote. Mwisho wa siku ile gari ndipo kanarudi inalia kakakaka. Nani huyu Tina, wewe nakumbuka alikuja kunifanyia interview. Alafu ile gari likagoma kuwaka kwa muda. Ah, niliona huu mchongo umefeli. Kesho kabidi nikaliuza. Nikaliuza, nikaona mambo sio mengi. Kabidi nikalibwaga pap. Sasa hivi sio kama labda natembea kwa miguu hata hivyo, no, natembea na gari pia, hata hapa pia nimekuja na usafiri wangu pia mwingine. Lakini sasa imebidi sasa niweze kutengeneza vitu vingine kwa sababu hivi vitu vingine ni vipo tu, usafiri nini vipo na ni vitu vya kawaida vya kila siku. So nyumba yangu au nataka mpaka tena niwapeleke kwenye nyumba yangu. Time tutaenda.
Kwa hiyo uliogopa gari itakupa.
Ah, tutaenda.
Uliogopa kwamba gari itakuponza kwa masuala kama yale.
Ah, kwa kile ambacho kilitokea pale ikabidi tu niiuze. Kaona sasa inaweza kaleta changamoto sana. Siku mmekuja na nyinyi tena bana nakwaje hapa hiyo mchongo afu kiani kiwasha. Haiendi. Ah, sasa mchongo umefeli.
Kwa hiyo watu walichezesha au ni yenyewe tu?
Watu walichezesha ile. Ah, sio watu walichezesha kwamba ni hii. Hapana, hali kwamba watu walichezesha walitumia katika matumizi mabaya tu ya vyombo vya watu ya.
Lakini sio kama unaogopa kurogwa kwa sababu ya vitu vyako mwenyewe.
Muogopa mtu kuniroga.
Umetafuta jasho lako mwenyewe.
Kuroga mtu inanitisha kwa kuroga. Ah, mimi sirogwi bro. Serious mimi nakwambia. Mimi nakwambia kweli.
Sasa mimi nikashangaa mbona hata amesema hivi, anasema anaogopa kurogwa huyu.
Kisa gari lake mwenyewe, crown yake mwenyewe.
Uji nini huyu mji mzito una mengi eh. Lazima una vitu kidogo nao vya kuzungumza. Si ndio mwanangu?
Sawa. Wapi sasa hivi kwa?
Vitu bana, ngoja kwanza niingie kwenye naenda kwenye kama interview mengine. Waambie Ongea naye cameraman.
Unamwambiaje Amber Rutty ya mwisho? Umetisha mzee.